Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo liko Mikocheni, Dar es Salaam. Kirefu chake ni Tanzania Youth Vision Association, lililoanzishwa mwaka 2000 likasajiliwa mwaka 2002, na TYVA imesimamia sehemu mbalimbali ambazo zinadili na vijana ikiwemo uongozi na utawala. Tukiamini kwamba TYVA inaamini kwamba vijana wakisikika au wakiwa viongozi kwenye jamii zetu, wana vitu ambavyo wao kwa jinsi dunia inavyozidi kwenda, wao wanaweza wakaviona zaidi, kwa sababu wao ni vijana na ni nguvu na ni taifa linalokuja. Tunaamini pia sauti zao zitasikika zaidi kwa sababu watakuwa wanawakilisha vijana wenzao na watakuwa wanajua nini hasa kijana anahitaji katika jamii. Kwa hiyo sisi kama TYVA tunasimama nao pamoja kutoa elimu mbalimbali na kuwahamasisha waweze kushiriki pia kwenye uongozi mbalimbali na kuwatia moyo kwamba wanaweza, kwa sababu vijana wengine wanaogopa wakihisi wao hawawezi kuwa kwenye uongozi, hasa hizi uongozi kubwa kubwa za nchi, ambao sisi kama TYVA tunawahamasisha, tunawasupport wajue kwamba wanaweza kuwa kwenye uongozi.
Kwa majina naitwa Lilian Boniface, mimi ni meneja mradi wa Vijana Makini ambao unafanywa na Tanzania Youth Vision Association kwa kufadhiliwa na Voice ambao wako hapa Tanzania. Vijana Makini, huu mradi kama ambavyo mwenzangu amekwisha kusema, kama alivyoelezea, ni unasikiliza sauti za vijana, lakini pia kuonyesha mapendekezo ya vijana hasa kwenye mchakato mzima wa bajeti. Hivyo basi katika Tanzania yetu Juni mwaka huu 2023 Bunge lilipresent bajeti ya mwaka 2023 2024 ambapo imetenga trilioni 44.39 kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Hii bajeti ya mwaka imeongezeka kwa kiasi kulingana na bajeti ambayo imetolewa 2022 2023. Hivyo basi kupitia Tanzania Youth Vision Association, kupitia mradi wake wa Vijana Makini, ilifanya uchambuzi wa bajeti zote mbili, 2022 23 na 23 24 kwa kuangalia vipaumbele vya vijana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Ripoti ya uchambuzi hii ilihusisha kukaa chini kuchambua bajeti zote mbili kwa undani na kuchukua maoni ya vijana, nini wanataka katika 2023 2024. Baada ya uchambuzi huo pia tuliandika ripoti ambayo ilihitimisha kuonyesha bajeti ya 2023 2024 imepungua kuchochea maendeleo ya vijana kwa njia mbalimbali ambazo hapa figa nitazitaja. Kutoka bilioni 31.2 hadi bilioni 20.3 ambayo ni asilimia 34.9 iliyopungua. Ripoti yetu ilitoa baadhi ya mapendekezo ikiwemo serikali ihamasishe sekta mbalimbali kufanya sekta mbalimbali ambazo zinahusu vijana kufanya awareness kwamba vijana wanatakiwa wajitegemee, lakini pia kama vijana walitoa mapendekezo yao kwamba bajeti iongezeke ili waweze kukidhi zile nyanja ambazo wao wanazitaka kuzifikia, lakini pia yale mapendekezo ya vijana yaweze pia kufikiwa.
Mtazamaji wa Mudisha TV pamoja na mambo mengine, tupo na viongozi wa Vijana Makini ambapo wako hapa Manyara, na hii ni kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni wiki la vijana ambayo lilianza tarehe 8 hadi tarehe 13 linaenda kutamatisha hivi. Lakini kubwa zaidi hapa tunataka ufahamu, kwa sababu tunajua vijana ni kila kitu. Zaidi ya 60% ya Watanzania waliopo hivi sasa ni vijana, lakini kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia vijana kuwa na changamoto nyingi. Vijana ndio wanayobaka, vijana ndio wanayetuhumiwa hata kwa wizi na ujambazi, jambo ambalo linaleta taswira ambayo si nzuri ndani ya jamii. Lakini hapa tunao viongozi wake na watatuambia ni kwa namna gani sasa wanaenda kuwatoa vijana hao kwenye wimbi ambalo ni la kulalamikiwa zaidi, na sasa warejee kwenye mstari. Habari za saizi? Kwema kabisa.
Salama kaka, nzuri kabisa.
Na tunazungumza Vijana Makini. Kwa nini Vijana Makini?
Kwa nini Kijana Makini? Kwa sababu hii miradi yetu inalenga vijana.
Na kijana anayesambulika hapa ni kuanzia miaka 15 mpaka 35. Na kwa nini ni makini? Kwa sababu kijana yeye ni ana uwezo wa kuchambua mambo kwa haraka zaidi na kwa mtiririko ambao uliowekwa vizuri kama akiwezeshwa. Na hata kama hajawezeshwa, yeye mwenyewe kwa upeo wake na muda ambao yeye kwa sasa yupo katika ule umri, ana uwezo mkubwa zaidi. Na ndio maana kijana makini.
Na tunaona vijana wakiwa katika hali hiyo au wamepotoka.
Tunaona vijana wakiwa katika hali hiyo kwa asilimia kubwa, kwa asilimia ndogo, ila kwa asilimia kubwa zaidi ni wamepotoka. Na kwa nini wamepotoka? Ni kwamba kwanza wamekatishwa tamaa, lakini pia kingine fursa hazikuwa hazijawafikia huko waliko. Na kama ulikuwa umeelezea ni kwamba 60% ya Watanzania wote ni vijana, na ni vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kama walikuwa hawajawezeshwa au hawajazipata zile fursa, lazima kuna matokeo ambayo ni hasi tutayapata. Ila kama wakiwa wamefikishwa zile fursa na zimewafikia, matokeo chanya lazima yataonekana. Na ndio maana sisi kama taasisi tumejikita zaidi kuweza kuona matokeo chanya tunaona kwa vijana.
Sasa hivi mmeanzisha taasisi ya vijana makini, na mnaona vijana wa miaka 5 ijayo wa namna gani?
Kwanza tunaona vijana miaka 5 huko mbeleni wakiwa ni vijana ambao ni shupavu, wenye nguvu na wanaoweza kujitegemea, lakini pia wanaoweza kushiriki katika maamuzi ya nchi kama vile ambavyo tunaona viongozi wetu wanavyotuongoza kwa uzuri zaidi.
Turejee kwenye swala la sera na sheria mbalimbali zinazohusu vijana. Unaziona hizi sera ni rafiki kwa vijana kwa hii mipango ambayo mnayo hivi sasa inaweza ikaenda kutekelezeka kwa kuzingatia sera na sheria zilizopo?
Kwa kweli kwa asilimia chache hizi sera tulizonazo sio rafiki kwa vijana, na ndio maana sisi kama taasisi tumejikita zaidi kushauri wale wenye wanaofanya maamuzi makubwa kuzifanya hizi sera ziwe rafiki kwa vijana, wasiogope kwamba kuna kitu kimewekwa lakini kijana siwezi kukishiriki ama kukifanya. Lakini kama ikiwa ni rafiki zaidi, yeye kijana atakuwa na upeo mkubwa sana, na pia hata kutoa mawazo yake kwamba yeye anaona nini kifanyike na wapi aboreshewe ili aweze kusonga mbele na wala si kurudi nyuma.
Mtazamaji wa Mudisha TV, tunaambiwa kwamba sera, sheria ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya kijana kwa sasa aonekane kuwa katika hali hiyo, lakini kama zingeweza kuboreshwa zaidi, kuna uwezekano mkubwa vijana hawa wakafanya vizuri. Na hivi unaona ni sheria ipi au sera ipi ambayo kwako wewe unaona hii haijakaa vizuri, sasa wawakilishi wa wananchi kwa maana wabunge waende kuitazama vizuri na waweke sawa ili nyinyi muweze kunufaika?
Sera ya maendeleo ya vijana, hasa sana kama tunavyozungumzia, na huu ni wimbo wetu wa kila siku sisi kama vijana, kuweza kupata access ya ule mfuko wa maendeleo ya vijana. Kile ni kitu muhimu sana, kwa sababu kama tunavyojua huwezi kuanzisha tu biashara au chochote bila kuwa na mtaji. Kile ni kitu muhimu sana. Sasa kama kikiwa ni kigumu zaidi, mimi kama kijana siwezi kukifikia. Ila hiyo ikidadavuliwa vizuri zaidi na kuwekwa vipande vipande ambavyo mimi kijana nitakifikia, itakuwa ni jambo jema sana na tutakuwa tumeokoa kitu kikubwa.
Zungumza na Watanzania hivi sasa, mwambie kijana, mwambie mwananchi, lakini pia iambie serikali nini ambacho ungetamani kifanyike ili hawa vijana wa Tanzania waweze kunufaika na uwepo wenu.
Mimi ninachoomba kwa vijana wenzangu kwanza, nikianza nao, wasiogope kuzikamatia fursa. Hizi fursa zipo na ni za kwetu na ni muhimu sana kwetu sisi kuzifanya, kwa sababu bila kukamatia fursa huwezi kuwa na maendeleo yoyote. Lakini pia wasiogope kuwatafuta viongozi na kuzungumza nao, kwa sababu wao wanaweza kuwashauri parefu zaidi. Lakini pia kwa serikali yangu ninachowaomba kuweza kuwafanyia vijana wenzangu ambao sisi wote tupo katika hili gurudumu la kufanya maendeleo yetu yaonekane kwa upana zaidi, watuongezee sisi pia ujuzi zaidi na kutuonyesha fursa zaidi ambazo zipo. Mfano kama sasa hivi tumeona katika sheria ya Afrika Mashariki katika ile soko sisi tuna 40% kunufaika sisi kama vijana. Kwa hiyo ile 40% ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi kama vijana tusiogope, lakini pia serikali itusogeze kuweza kufikia ile 40% katika soko la Afrika Mashariki.
Naam.
Sisi kama TYVA tunategemea na tunatamani kuona vijana wanashiriki na wanashirikishwa kwenye nyanja mbalimbali za kijamii, hasa zile zinazowagusa moja kwa moja, ikiwemo pia uongozi na utawala na nyanja nyingine ambazo wao zinawagusa moja kwa moja.
Tulikuwa tunazungumza na kiongozi wa vijana makini, ambapo pamoja na mambo mengi amezungumza mambo mengi. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa kupata habari nyingine. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Kwa heri kwa hivi sasa.